Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: ukame waimarisha makali yake katika upembe wa Afrika, huku zaidi ya watu milioni 26 wakikodolea njaa macho. Baadaye uongozi wa kijeshi nchini Sudan waomba kuungwa mkono kwa serikali ya mpito, alafu kisha Gambia yaandaa uchaguzi wa urais hapo siku ya Jumamosi. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Mwasalam popote ulipo, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu. Uchambuzi wa kina na mahojiano ni Telinas Mwashigari. Raia wa Gambia wanatarajiwa kushiriki uchaguzi wa urais Jumamosi hii. Muda wa kufanya kampeni ulikamilika Alhamisi. Wagombeaji sita wamejitokeza kuwania wadhifa wa urais, akiwemo rais wa sasa Adama Barrow. Kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 27, aliyekuwa rais wa taifa hilo Yahya Jammeh hatakuwa kwenye debe. Jammeh alijiondoa madarakani, aliingia kupitia madarakani kupitia mapinduzi yaliyofanyika mnamo mwaka 1994. Tume ya uchaguzi nchini humo haikuidhinisha wagombeaji 15 kushiriki uchaguzi, ikiwemo Marie Shok ambaye alikuwa mwaniaji pekee mwanamke. Tuzungumzie kuhusu ukame. Takwimu za hivi sasa zinatamausha zikiashiria kwamba zaidi ya watu milioni 26 huenda wakafa njaa kutokana na hali ya kiangazi ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika upembe wa Afrika. Idadi ya watu kutoka nchini Kenya, Somalia na kusini mwa Ethiopia ndio waliobeba mzigo mkubwa wa hali hiyo, huku wanasayansi wakitabiri kuwa huenda hali hiyo ikaendelea hadi katikati ya mwaka 2022. Mamia ya wanyamapori wamekufa huku wafugaji wakiripoti hasara lukuki kutokana na ukame. Aidha, asilimia 70 ya vifo vya mifugo vimenakiliwa hadi kufikia sasa. Haya yanaarifiwa huku watoto zaidi ya 450,000 na akina mama 93,000 wajawazito ambao wananyonyesha wakiwa wale walioathirika pakubwa. Mwandishi wa BBC Afrika Ansoi anatupa taswira kamili kupitia taarifa ifuatayo.
Ni hali ngumu ya ukame. Hapa ni Wajir, kaskazini mwa Kenya. Ni eneo la jamii ya wafugaji. Maeneo ya mifugo kunywa maji yamekauka. Athari za ukame zinaonekana karibu kila mahali. Mara kadhaa kila siku, majirani husaidia kuinua mifugo waliobaki ili kunyosha misuli yao iliyodhoofika.
Dee xoolahan Ilaahay unbaa shilistay, isaga unbaan
Hasara niliyopata inahuzunisha. Sioni kitu ambacho naweza kufanya zaidi ili kuwaokoa. Ni mapenzi ya Mungu, naomba tu mvua. Mifugo ndio kila kitu kwangu.
cudur ku dhex jiro un lahay unbaan umdu unbaan maleen.
Bwana Ibrahim hulazimika kugawa pesa kidogo anazopata kutoka kwa wafadhili ili kukidhi mahitaji ya chakula kwa familia yake pamoja na mifugo.
Huko
Chifu wa eneo hili pia huja kusaidia. Ananionyesha mahali alipeleka mifugo wa Ibrahim waliokufa hivi majuzi. Kuna harufu mbaya sana hapa kutokana na mizoga hii yote iliyotapakaa hapa, na sio mbali na nyumbani. Na kwa jamii hii ni kumbukumbu kila siku ya hasara ambayo wamepata kutokana na kiangazi. Na kwa kuwa hali haijabadilika, wanahofia sana huenda wakapoteza mifugo zaidi.
mzee hali yake pamoja alikuwa na pressure, nikapeleka kwangu nyumbani, nikatuliza, nikamwambia baba, hii ni hali ya dunia.
Hali ni hiyo hiyo hata porini. Hapa ni katika hifadhi ya Sabuli. Walinzi walituambia kuwa mamia ya wanyamapori wamekufa. Sasa wanalazimika kuwaletea maji kila siku, lakini hakuna lishe. Wanyama wanakabiliwa na njaa. Kinga dhidi ya magonjwa inapungua na wengine wengi wanatarajiwa kufa. Ukame umeathiri sio tu kaskazini mwa Kenya, lakini pia katika nchi jirani ya Somalia, ambayo imetangaza hali ya dharura. Eneo la kusini mwa Ethiopia pia limeathiriwa, lakini halionekani kutiliwa maanani kutokana na vita vinavyoendelea. Wataalam wanaonya kuwa huenda hali ya ukame ikawa mbaya zaidi.
The period of recovery between one drought to the next, or one flood to the next, is becoming shorter and shorter.
Kumekuwa na kipindi kifupi sana cha afueni baina ya msimu mmoja hadi mwingine, na hii ina maana kuwa jamii hazipati muda wa kutosha kujiandaa kujikimu kimaisha baada ya msimu wa ukame.
So how this translates is that local communities, for example, are having very, very short periods to be able to recover.
Kama ilivyo kwa wafugaji wengine, Ibrahim ana matumaini kuwa mifugo wake waliobaki hawatakufa.
Ataendelea kufanya kila awezalo hadi hali itakapobadilika. Lakini kila siku anaendelea kupata hasara na kuvunjika moyo. Ansoi, BBC, Wajir.
Shukran Ansoi. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo kiongozi wa kijeshi wa Sudan Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ametoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuunga mkono serikali ya mpito. Jenerali Ban amesema atashirikiana na waziri mkuu wa kiraia aliyerejeshwa madarakani Abdalla Hamdok mnamo mwezi Novemba na kuunga mkono serikali ya mpito atakayounda hadi uchaguzi utakapofanyika. Maandamano dhidi ya viongozi wa jeshi ambayo yalianza tangu mapinduzi kutokea bado yanaendelea. Alafu ombi la dharura la kusitisha uchunguzi kumradhi wa tetemeko la ardhi lililofanywa na kampuni kubwa ya kimataifa ya mafuta ya Shell imetupiliwa mbali na mahakama ya Afrika Kusini. Mashirika manne ya mazingira yaliomba mahakama kusitisha utafiti katika ufuo wa mashariki mwa nchi wakidai kuwa utaharibu viumbe vya baharini. Shell inasisitiza kuwa tafiti hizi hazina madhara na kwamba zaidi ya tafiti 300,000 zimefanyika duniani kote bila ripoti za madhara kwa wanyama wa baharini. Alafu Zimbabwe imethibitisha uwepo wa aina ya virusi vya corona vya Omicron nchini humo. Maambukizi mapya ya COVID-19 yaliongezeka sana wiki hii huku visa vipya 712 vikiripotiwa Jumatano na 399 Jumanne mtawalia. Zimbabwe ni miongoni mwa nchi za kusini mwa Afrika zinazokabiliwa na marufuku ya kusafiri na nchi za magharibi zikiwemo Umoja wa Ulaya, Uingereza na Marekani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde uwezo na jinsi ya kupambanua sekta ya filamu Afrika. Tuangazie sekta ya filamu barani Afrika ambayo ina uwezo wa kutoa zaidi ya nafasi za ajira milioni 20. Hii ni kulingana na ripoti mpya ya shirika la UNESCO ambayo inasema kwamba sekta hiyo inaweza kuchangia mapato ya dola bilioni 20 kwa uchumi wa Afrika. Hata hivyo, sekta ya filamu barani haijafaulu kuitimiza hili, kwani sasa inaajiri takriban watu milioni 5 tu kwa sasa na mapato yake ni dola bilioni 5. Je, hali hii inaweza kubadilishwa kivipi? Awali nimezungumza na Peter Murimi ambaye ni mwelekezi wa filamu ya I Am Samuel inayoangazia wapenzi wa jinsia moja. Filamu hiyo ilipigwa marufuku kuonyeshwa nchini Kenya mnamo Septemba mwaka huu. Nilimuuliza Peter jinsi marufuku hii imemwathiri kimapato.
Kwanza tunahuzunika sana filamu hii haiwezi onyeshwa Kenya, lakini kwa kimapato hakuna haikutudhiri kabisa, kwa sababu tulikuwa tunapanga Wakenya waione bure kabisa. Huzuni wetu ni Wakenya wakupata nafasi ya kuiona.
Labda unahakikisha vipi kwamba unaendelea kupata mapato licha ya kuwa na hiyo changamoto hapa nchini Kenya?
Tulihakikisha filamu hii inaonekana kote duniani, especially ukiwa Marekani unaweza iona, ukiwa Uingereza unaweza iona na unanunua. Lakini kwenye bara la Afrika tuliamua, kwa sababu tunafikiria filamu hii ina message ya muhimu, tuliamua tuonyeshe bure kabisa Afrika, lakini dunia kwingine kote walikuwa wananunua, na hivyo ndio tunapata mapato yetu.
Unadhani kwa nini sekta ya filamu barani Afrika haijafikia viwango vya ufanisi kama jinsi tunavyoona katika filamu ambavyo zinapikwa katika Hollywood na kwingineko?
Pole pole tuko njiani, tunakaribia Hollywood, na kitu muhimu ni masomo. Wale wanakuja nyuma yetu wafundishwe inavyofaa, lakini muhimu zaidi serikali inafaa pia itunge mkono kwenye hii sekta. Lakini tukumbuke Hollywood ni imekomaa kabisa miaka nyingi, na sisi ndio tunaanza. Kwa hivyo tutafika hapo, lakini inabidi tu tuwe patient.
Na kando na serikali kuingilia kati na kupatia jeki sekta hii ya filamu, unadhani nini kingine ambacho kinafaa kiangaziwe ili kuhakikisha kwamba filamu au sekta ya filamu barani Afrika inatoa ushindani mkali?
Kitu ingine muhimu nafikiri sisi kama Wakenya, sisi kama Afrika pia tunafaa tujipende. Tunafaa kuona filamu zetu, na hivyo ndio inaanza, na ikizidi, na kwa wakati labda Kenya tunapata filamu moja mbili kwa mwaka, inafaa tukuwe tunajikakamua, inakuwa 20, 50, na pia Wakenya wanafurahia kuziona. Hapo ndio tutaendelea na ndio tutasonga. Juu anasema vile especially kama sisi wanafilamu, Vile tunavyotengeneza hapo ndio tunasoma na tuna improve skills zetu.
Murimi, kwa wale ambao wanatayarisha makala, filamu na hata wale ambao wapo katika uigizaji, waangazie kipi zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaenda sambamba na ushindani ambao uko duniani nzima?
Kitu ya kwanza na nafikiri ndio tatizo sana sana, unajua ile pesa tunayopata kufanya kazi yetu ni kidogo sana na haipatikani, na saa zingine inabidi hata tuchanganye unaamua ufanye kazi nyingine ndio ichange moto, ama unafanya filamu ambazo si unasema si entertaining kabisa. Hasa kitu ambayo ni muhimu, tunafaa tupate mbinu ambayo kazi ambayo tunafanya inalipa inavyofaa, na ikikuwa hivyo nafikiri kila mtu atafurahi.
Naam, na iwapo ilikupita basi taarifa hii itakuchekesha. Baba mmoja nchini Kenya amemshtaki mwanawe ambaye ni mtu mzima akitaka asilimia 20 ya mshahara wake ili kukidhi mahitaji yake ya kila mwezi. Kulingana na gazeti la The Nation, Gideon Kisira Cheruo anasema kuwa aliuza ardhi na mali yake nyingi ili kulipa masomo ya mwanawe hadi chuo kikuu, na mwanawe ambaye sasa na miaka wa umri wa miaka 48 hampi msaada wowote. Alafu kampuni kubwa ya uchimbaji madini ya Anglo American inakusudia kuanzisha chanjo ya lazima ya COVID-19 na inaweza kuwafuta kazi wafanyakazi wanaokataa. Kampuni hiyo ambayo inaajiri watu 95,000 duniani kote inasema katika kipindi cha miezi 18 iliyopita imehimiza wafanyikazi kuchanjwa na ikiwemo vituo vya chanjo katika baadhi ya maeneo ikiwemo Afrika Kusini. Alafu Alec Baldwin amekiri kazi yake ya uigizaji huenda ikafikia kikomo baada ya kumpiga risasi kwa bahati mbaya mwelekezi wa sinema Halyna Hutchins kwenye seti ya filamu ya Rust. Mwigizaji huyu alisema kwamba katika mahojiano na George wa ABC News kwamba hakufyatua risasi wakati wa tukio la Oktoba 21 huko New Mexico. Alafu tuangazie kwa kifupi taarifa nilizokuletea. Tumekujuza ukame jinsi umeimarisha makali yake katika upembe wa Afrika, huku zaidi ya watu milioni 26 wakikodolea njaa macho. Alafu kisha nikakujuza kuhusu uongozi wa kijeshi nchini Sudan ambapo umeomba kuungwa mkono kwa serikali ya mpito nchini humo, na hatimaye tukadadisi uwezo wa sekta ya filamu barani Afrika na jinsi ya kuongeza mapato kwa vijana haswa kupitia elimu. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mie Linus Mwashigadi, adios.